Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
E bwana, ile time yako sasa ya kuburudika katika ishu zote za entertainment. Hapa nazungumzia ni chimbo moja tu ambalo ni tunaweza tukasema ni Planta Media peke yake, na kwa sasa naweza nikasema kwamba ni chaneli ambayo inaongoza pia kwa kufuatiliwa kwa sababu inatoa vitu vilivyo konki kabisa. E bwana, nisikuchoshe kwa sababu kwamba na imani una ishu nyingi za kufanya, kwamba nikushukuru tu wewe hapo ambaye umebonyeza video hii, nikutoe hofu kwamba hujakosea na nakupa big up zote kabisa. E bwana, kwa wale ambao washa subscribe na wapa big up na kwamba nina kitu kizuri naandalia, au sio? Na kama hujasubscribe kwamba jiunge na familia yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele mara moja tu itakayotokea. Utakuwa umetisha kinomanoma na utakuwa mmoja wa wanafamilia wa Planta Media ama nini. Basi kwamba siku ya jana mida fulani hivi ya mchana mchana, kwamba pale Madale tunazungumzia State House of Tanzania kwamba kulikuwa na issue fulani, event fulani maalum kwa kaka wetu wa taifa hapa, namzungumzia Diamond Platnumz, Chibudi Chibude, mdogo wake Afande Sele. E bwana, unaweza kumuita Simba tu, utakuwa umemaliza katika mtindo kama huo na utakuwa umetisha kinoma noma. Kwamba siku ya jana ndipo Diamond Platnumz, mwanamuziki huyu konki kabisa hapa nchini, aliamua kumtangaza au kumtambulisha mpenzi wake mpya. Huyu namzungumzia radio presenter wa nchini Kenya, huko namzungumzia bibi mrembo huyu mtanashati kabisa, kwamba Tanasha Donna, au sio? Kwamba alimkaribisha kwa mara ya kwanza katika nyumba ya Madare, na maana siku nyingine zote tunasema yale mapenzi ya vichochoroni, kwamba nyinyi na roji hoteli nini na vitu vingine, na kama tulivyomjulia Tanasha ama nini, kwamba tulikuwa tumemjulia sana sana katika Wasafi Festival kipindi wanapiga hatua zao kuzunguka baadhi ya mikoa hapa nchini na kuizindua Wasafi Festival 2018 kuwa ni moja ya tamasha kama lilivyo Fiesta na matamasha mengine. Umeona sasa kwamba kumbe alikuwa hajawahi kumfikisha bibie huyu katika himaya yake ambayo ni makao yake makuu ya makazi, ambayo anazungumzia hapa, anapatikana yeye na familia yake. Sasa basi siku ya jana ilibidi bibie Tanasha atoke nchini Kenya na kuja hapa Tanzania moja kwa moja pale Madale. E bwana, kwamba baada ya Diamond kutangaza siku mbili tatu hapo nyuma kwamba harusi haikuwepo tena na kwamba wamesogeza mbele, na lengo la kusogeza mbele ilikuwa kwamba anahitaji wale wasanii wengi ambao anajuana nao, especially wale ambao ameshawahi kufanya nao collaboration, wawasili na wafike katika event hiyo ambayo ni siku moja yake kubwa kabisa, na anaamini haitokuja kujirudia. Basi baadhi ya wasanii hao amemtaja kama Rick Ross, wakina Ne-Yo na kina Tiwa Savage na wengine. Sasa ameipeleka mbele kutokana nao ni wasanii wakubwa ambao wanatua nyingi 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 za kuzunguka na kurotate nchi mbalimbali. Sasa unajua kila kitu ni ratiba bwana, na ndio maana kwamba ratiba ziliingiliana, basi na yeye ukijumlisha na mambo yake hapa na hapa, ukijumlisha pia yale mambo yake ya BASATA na vitu vinginevyo, kuwa katika utata fulani hivi, akaamua kuisogeza mbele. Sasa kile kitu Tanasha kama kilimuumiza fulani hivi, na akaamua kama kujitenga fulani na Diamond, lakini wapenda nao ni wapenda nao tu, kwamba mwisho wa siku ikabidi waweke mambo sawa, wakayazungumza, akakaa chini, akaendelea kumuenjoy na kumpa kwamba trustness kwamba nitakuoa mama, kwamba sikuwahi kutangaza ndoa, kwa nini nitangaze kwako? Lazima nitakuoa. Basi mtoto akawa amejaa kifuani na kama tunavyoona hivyo, kwa kumwaminisha zaidi amekuja kumtambulisha kwa Bi Sandra, hapa namaanisha mama yake Diamond Platnumz. Basi nikusogezee tu za moto ambazo zina trend sasa katika social media, especially katika ukurasa wa Diamond wa Instagram anaotumia kama Diamond Platnumz. Alipost post yake kwanza na kuandika kwamba somebody met my family for the first time real, she was cried as, akaeka pale dash dash, akaeka F, namaanisha ni family, kwamba unajua siku zote familia tunazungumzia baba, mama na watoto. Basi kwamba ana imani ya kwamba pia kama aliweza kumzalisha Zari the Boss Lady, basi pia Tanasha atakuwa mama watoto wake vile vile, na itakuwa imekamilika familia kwa sababu atakuwa amemuoa sasa, watakuwa ni mke na mume. Basi kwamba baada ya hapo wanafiki wanafiki wengi wakawa wamecomment, wametoa mapovu mapovu yao, akaona haijatosha.
Akatia posti ya pili kuonyesha kwamba yuko serious na iko kitu. Akaandika kwamba kwenye kukutana, akaweka kama hashtag Mama Dangote. Sasa akaweka na vimoji fulani za kucheka, akaweka mabano, akaandika she met my beloved mommy, akamhashtag tena Mama Dangote, yani kwamba sasa imefikia ule muda wa huyu mwanamke kukutana na mama yangu. Na haikuishia hapo, kwamba hiyo ilikuwa ni kutokana na mahagi na mambo mengine hivi, lakini mwisho wa picha ilikuwa vipi? Walikaa katika meza moja ya chakula na iliandaliwa msosi ambao si wa kufa mtu mzee, yani kwamba ni zaidi ya hotelini, na wakawa wamepost na video ya tatu kuonyesha msisitizo zaidi, na akawa ameandika kwamba precious moment, akaweka vidoti kama sita hivi, what a blessed Sunday in a new state house. Akamwashtagi pale hawa wadhamini wake wakina GSM Mon na watu wengine, lakini lengo kubwa hiyo ilikuwa ni udambudambu tu. Lengo kubwa tunaingia sasa kwa walengwa wetu kwamba tunajua siku zote Diamond Platnumz ametoka na wasichana wengi wengi wengi, lakini aliyobahatika kuzaa nao ni wawili. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, mwanamama huyu mrembo kutoka nchini Uganda. Ni mwanamama ambaye amezaa na Diamond watoto wawili, namzungumzia Tiffah au Latifa Dangote, na pia namzungumzia Nillan hapa, handsome boy huyu ambaye amefanana na baba yake kila kitu, kila udambudambu wote, yani ukianzia mdomo na kila kitu tuseme, na sijajua kama naye atafuata nyayo za baba yake mzazi ambaye ni Diamond. Sasa hapa namzungumzia pia mwanadada huyu mwanamitindo, namzungumzia Hamisa Mobetto ambaye amebahatika kupata na Diamond mtoto wa kiume, umeona, ambaye mtoto huyo ilikuwa na masekeseke fulani hivi, na juzi kati zilisikika ishu fulani hivi kama Diamond amekataa kumlipia pango la nyumba ambako naniliu Hamisa Mobetto anakaa. Na Hamisa Mobetto kwa kuonyesha Nigeria pesa, kwa sababu ni mwanamama ambaye anajiweza, mjasiriamali, akawa amelipa pango hilo ambalo ni inasikika kiasi cha milioni 1 kwa mwezi, na pango hilo la nyumba huwa unalipa kila baada ya mwaka. Ina maana amejitutumua mwanadada huyu, amelipa milioni 12. Sio mchezo ama kweli, nao mziki unalipa na biashara na kujituma ndio kila kitu. Sasa tumzungumzie hapa mkuu wa mkoa, namzungumzia Makonda. Katika ukurasa wake wa Instagram aliposti picha na video ya Hamisa Mobetto kimuonyesha akiwa anaimba nyimbo fulani hivi za mahuzuniko, za masikitiko, huku akiwa kama anajisnapu fulani hivi. Na mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda akaandika caption hii hapa kwamba mama, kwa uzoefu nilionao hili lisikupe taabu, kama amempa moyo fulani, ila pia kama amempiga kijembe fulani hivi. Hapo kwamba wewe mpenzi mtazamaji ndio utajua unachambua vipi kwamba amempiga dongo au amempa moyo. Na naomba nikusogezee tu baadhi ya comment ambazo zilikuwa ni konki sana kutokana na posti hiyo ya mkuu wa mkoa. Basi hapa niwaone nikusogezee posti za hizi comment za watu wakubwa ambao ni kama hapa naongezungumzia Shilawadu na wao walihusika, waliweka kwanza emoji za kucheka sana, alafu akaandika afu mkuu tunakuheshimu sana da, hebu acha kututafutie dhambi ndogo ndogo hivi. Mkuu, umesahau kwenye sakata la Mondi na Mobeto, wewe ulimposti Zari na kusema atabaki kuwa mwanamke shujaa kwako siku zote. Mkuu, hebu tuache kidogo katika kipindi hiki kigumu cha Mkenya wetu. Shilawadu nao kama wamepiga dongo fulani hivi ubora. Basi kwamba nikusogezee comment nyingine ambazo zimenifurahisha na zitakuenjoy vijana wewe, kwamba tunamuona mtu fulani anaitwa Tempest Charles ambaye ameandika hivi: katika kazi moja ya wapo mkuu wa mkoa ni mipasho, akaweka alama za kuuliza afu akaweka emoji za kucheka sana. Ngoja nimuite Injinia Bwire asikute hii akaunti iko hacked. Ngoja nimuite tena injinia ngapi hiyo? Chikichichi kichichi akawa ameiga hivi. Mkuu usije nisukuma ndani, bado nataka kula maisha. Yaani kwamba jinsi gani mkuu wa mkoa wetu bwana ni kijana na anapenda matani, na ndio maana watu wengi wanamtania sana. Basi kwamba nikushushie comment nyingine hapa kwa stori za Bongo. Amecomment kwamba Hamisa anaumia moyoni, nyie hamjui tu, ila wanaume sisi dhambi zetu sijui tutatubu wapi. Yesu anaweza weka earphone muda.
unaongea naye. Yaani kwamba muda ambao unataka kujitetea Bwana Yesu Kristo atakuwa ameweka earphone kwamba akuzingatii na utakuwa umejitisha kinoma noma. Sasa kuna mwanamama mmoja hivi namzungumzia, huyu ni mkali wa mipasho huku mjini Instagram, na kuna kipindi fulani alishawahi pia kujihusisha eti anataka kutoa na Diamond, akawa ametukana tukana wasichana wengi wa Diamond, watu waliingia katika peji yake wakawa wametukana sana sana sana. Anajiita bebi yake. Nikushushie comment yake naye ambayo kuna utata utata kidogo hivi. Akawa ameandika kwamba yani kiukweli mimi tu ambaye hata sijui, akaweka kiungo cha Diamond ambacho kinawakomesha wadada wa mwana huyo upoje huko kirohoni, imenitachi wa kilichonitokea, sijui huyu binti anajisikiaje kiukweli, hasa mwanamke inaumiza, haijalishi kama kamuvu au la, but still inauma kwa upande wa kule SA, wala simuone huruma, sababu wahenga kibao wametumwa Kagima mwenyewe, hivyo alishajiandaa kisaikolojia kitambo, na wengine kina Jaima Udaku wao walishia tu kucheka na vitu vingine. Lakini pia tukumbuke kwamba Hamisa Mobetto kuna kipindi cha hapo kati hivi kama mwezi mmoja uliopita alikuwa akisadikika anajihusisha na mapenzi na mtu mmoja mcheza basketball na mwanamitindo kutokea nchini Marekani ambaye anaenda kwa jina la Joshi, na kumbe ikasadikika kwamba ile ilikuwa ni kiki tu na sio kitu kingine. Umeona? Na vitu vingine walisema kwamba ilikuwa labda ni kwa ajili tu ya kutoa nyimbo na vitu vingine, lakini kulikuwa na msukumo fulani hivi wa kutambiana kama yeye na Diamond, kwa sababu yeye alikuwa nchini Marekani na pia Diamond alikuwa nchini Dubai kwa ajili ya show mbalimbali na kufanya shopping ya harusi yake. Lakini nikusogezee tu comment nyingine hapa kutoka kwa Lady Jaydee, mwanadada wetu huyu, akawa amemhashtag Baba Kaigane. Baba Kaigane ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni username au jina analotumia huko nchini Instagram. Tunazungumza nchi kwa sababu inatukutanisha watu wengi na ni kama mji fulani hivi ambao watu wengi tunamiti. Akawa ameandika, una haki ya kumfariji ila ajiangalia anakosea wapi. Majizo kamwacha, Dai kamwacha, wai amrudie Mungu kweli? Watu pia wanaendelea kushauri kwamba aendelee kumrudia Mungu. Ama kweli bwana, siku zote kwamba adui yako ni yule yule tu ambaye alishawahi kuwa rafiki yako. Basi tuzungumzie kwa upande wa Zari kidogo, kwa sababu Zari yeye anaonekana yuko kwa upande wake hivi, hana habari na Diamond, na kwamba kama kwa mtindo fulani hivi ameshamsahau katika swala zima la mapenzi, ila anamkumbuka tu ni kama ni baba mmojawapo ambaye amezaa naye, tunasema kwamba mtaraka atongozi. Sasa sijajua kwamba inakuwaje akienda Saudi, je, atafikia kwa nyumba ya Zari na kuwaona wanawe au atalala huko huko au vitu vingine. Lakini kwamba tuzungumzie kwamba Zari pia tuseme tu kwamba hana mpango na Diamond, kwa sababu Zari ameshatangaza pia kwamba naye ana mpenzi wake na soon ataolewa, na amesema anatarajia pia hadi huyo mpenzi wake pia kumzalia watoto, na kwa sasa Zari ana watoto watano, mwanamama huyu shupavu na mwenye utajiri wake. Na kwa sasa Zari ana mikataba mingi sana ambayo inamuendelezea maisha na hatumsikia akilialia njaa sana kama Hamisa Mobetto, mara si kodi za nyumba au vitu vingine. Lakini mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kama hujasubscribe, kumbuka kubonyeza tena alama nyekundu hapo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, na kisha utabonyeza kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha kinoma noma, na nitakuwa kwamba ni mmoja wa wanafamilia ambao mnakaribia 100,000 ambao mmejiunga katika ukoo huu wa Planta Media. E bwana, niseme tu asanteni sana na muwe na